4, 5, 6, 7, 7, 8, bado 2, 9, bado 1, 9, 9. Okay, last one.
Bondia wetu yuko vizuri. Bondia wetu kama mnavyoona, tumemtrain physically, tumemtrain psychologically, tumemtrain technically, kila kitu tumekitengeneza kwa mpangilio wake. Japo yule bondia hatujamfahamu jinsi anavyocheza, lakini sisi tumetengeneza vipande vyote, jinsi atavyokuja ndio tutavyompokea. Ni bondia ambaye yupo katika ile YouTube hamna, kila tukifuatilia jinsi gani ana train, jinsi gani anacheza hatuoni, yani ameloki kila kitu. Lakini sisi huwa tuna hakika kwamba bondia yoyote atakayokuja nchini kwetu, awe anatumia nguvu atakutana na akili, akitumia akili atakutana na nguvu, na akitumia mbinu ya aina yote, tumejipanga kwa mbinu yote, kwa sababu bondia yetu tumemjenga nguvu, tumemjenga akili, tumemjenga tekniki, mbinu zote tushazitengeneza. Tunachosubiri sisi tu kwenda Mwanza tarehe 29 kwenda kuonesha Watanzania kwamba kazi yetu huwaga haiwagi mbovu.
Umeona bwana, ila mshukuru Mwenyezi Mungu tumepima fresh. Kwa hiyo mimi napenda kuambia tu Watanzania kiujumla, tukutane Mwanza tarehe 29. Mimi naamini sitaweza kuangusha kwa sababu mpaka sasa hivi maandalizi ni mazuri. Umeona, na afya kama vitu tushapima. Kikubwa tu Watanzania ni dua zao, na napenda tu kuambia wakazi wa Mwanza watusubirie kwa hamu sana, kwa sababu tunakuja kufanya kazi. Mimi naamini siku yote kwa show show. Yes.
4, 5, 6, 7, 7.
Ni yote kwa ajili ya kutrain, kwa sababu bondia nakutana naye ni bondia mzuri kuliko mabondia ambayo nimekutana nao. Ni bondia ambaye katokea kwenye amateur, ana speed, ana uzoefu wa ngumi. Unaona bwana, ila kwenye pro mpaka sasa hivi ana mapambano 6, lakini utashangaa mpaka sasa hivi ana nyota 2 na kidunia ni mtu wa 80. Kwa hiyo ni bondia mzuri sana. Kwa hiyo na mimi kama mimi, kwa sababu najua kukutana na bondia mzuri na hata rekodi zake hazipo YouTube, umeona. Kwa hiyo na ndio maana nimejifua kivile mlivyokuwa mnavyoona, imadi tu niende nikamkabili, na namuomba Mungu ili nije kuibuka na ushindi.
Kwa jina naitwa Juma Rajabu Mlapakolo, kwa AK jina la mchezo naitwa Juma Misumari. Nimejiandaa vizuri ndani ya pambano langu la mwezi wa 7 tarehe 29 ndani ya mji wa Mwanza. Nimejiandaa vizuri, nimetrain vya kutosha, nategemea ushindi tu. Nadhani misumari itapiguliwa kutosha kama jina langu jinsi lilivyo. Kwa hiyo watu wangu wa Morogoro wategemee ushindi tu, kazi kazi. Wenyewe nadhani wanajua kazi yangu, huwaga sinaga kazi mbovu. Mwanzo mwisho, yani bajoja.
Utacheza dhidi ya nani?
Nitacheza dhidi ya mpinzani wangu Paulo Kamata akitoka Dar na kwao ndo huko Mwanza huko tunapokwenda. Kwa hiyo wao wategemee ushindi mimi kutoka kwangu, kwa sababu najua Paulo Kamata ni mchezaji ambaye anacheza, ni mchezaji ambaye anatumia nguvu tu, ambaye ana akili. Ila mimi siku watu wataona burudani, nadhani ngumi Ulaya, yani bajoja.
Kwa jina naitwa Sebastian Peter Temba, ila kwa jina langu la michezo ni Seba Temba. Tumejiandaa vya kutosha. Mimi niko timu moja na Twaha, yani gym moja, na pia tupo kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu kwa ajili ya kutuwakilisha kwenye mechi hii ya kitaifa. Kikweli tunategemea mazuri, maana siku zote sisi tunajipanga kwa ajili ya kufanya vizuri. Hivyo naamini tutafanya kitu kizuri, naamini tu atashinda. Na mimi pia, na kuhusu mechi yangu, naamini nitashinda kwa sababu jimu ambao nipo sio jimu nyepesi, ni jimu ambayo ina ubora wa kufanya matokeo mazuri. Kwa hiyo na kila sababu ya kufanya vizuri. Na tunaenda Mwanza kwa ajili ya kutangaza mkoa wetu pia wa Morogoro kwamba watuone ubora wetu. Hatupo Morogoro kwa uongo uongo, ni mabondia wa Morogoro ambao tuna heshima zetu za ngumi long time. Basi na kule tunaenda kuwaonyesha nao wa Mwanza, nao wahamasike pia. Wanayo, kwa sababu Mwanza naona kama wako nyuma pia.